Msasani jijini Dar es Salaam katika nyumba ya Rais mstaafu wa serikali ya awamu ya pili Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Tunafanya naye mazungumzo kuhusiana na maisha yake kidogo na masuala yake haya ya sasa hivi ya jukumu kubwa ambalo amelibeba la kuhamasisha na kuhakikisha kwamba Kiswahili kinakuwa na kinasemwa vizuri katika maeneo mbalimbali. Karibu sana Alhaji Mzee Ali Hassan Mwinyi, rais mstaafu wa serikali ya nne. Hivi sasa shughuli zako kubwa tumekuwa tukikushuhudia ni jukumu kubwa la kuhakikisha Kiswahili kinasemwa vizuri.
Naam.
Tumekushuhudia katika makongamano mengi. Ndio kazi yako hivi sasa unavyofanya baada ya kustaafu kwa muda mrefu.
Naam, kwanza karibuni.
Asante.
Karibuni, na hayo semayo ni kweli kwamba sasa wakati umefika, naona zawadi yangu kwa Watanzania ni kujishughulisha na yale aliyoyaanza kakaangu Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere alifanya kazi kubwa katika kuikuza na kuwaunganisha Watanzania kwa kusema Kiswahili. Kafanya kazi kubwa, na mimi ningependa nisaidie kukiboresha kwa maneno ya kisasa ili kisemwe hasa kama kinavyofaa kusemwa kwa mujibu wa lahaja ya Zanzibar. Kwa hivyo kazi hiyo kweli nimeanza, na kweli napoalikwa katika shughuli za aina hiyo huwa mwepesi wa kukubali. Na nyinyi nakukaribisheni leo, karibuni tuzungumze Kiswahili.
Na labda kwa nini labda waliamua kukupa jukumu hili kubwa, wale wadau wa Kiswahili na walimu wa Kiswahili, kwa nini wakupe wewe?
Wakati nadhani, maana sikujipa, nimepewa, basi hao walionipa nadhani kwa sababu lilipoanzishwa Baraza la Kukuza Kiswahili BAKITA, Mwalimu Nyerere na wenzake walichagua watu kutoka pande zote za wasemaji Kiswahili. Akafanya baraza na mimi nikawamo. Mimi nilichaguliwa kutoka Zanzibar, wako waliochaguliwa kutoka Tanga, wako waliochaguliwa kutoka hapa Dar es Salaam, wako waliochaguliwa kutoka majimbo ya mbalimbali ya Tanzania. Na zaidi nadhani ilikuwa ni hayo, ikawa sio ndio waanzishi au waanzishaji wa Baraza la Kiswahili. Basi nadhani nimechaguliwa mimi kwa kuwa ilikuwa kila mahala pachangie, ikaonekana mie kutoka Zanzibar nichangiwe mimi, nichaguliwe mimi. Ndio asili yenyewe ilikuwa.
Labda tofauti na jukumu hili la kuhakikisha Kiswahili kinakuwa na kuenea na kinazungumzwa kwa ufasaha na sanifu kabisa, shughuli gani nyingine unaifanya hivi sasa?
Sina shughuli maalum unaoifanya. Linalotokea tu, likitokea jambo nikiomba kufanya na nikidhania naliweza, hukubali. Kwa hivyo sina kitu maalumu ambacho hicho ndicho ninachokifanya. Kinachotokea kama hivi nilipotokea nyewe wenzangu kusema tuzungumze Kiswahili, basi mimi nakuwa tayari kuzungumza Kiswahili.
Okay. Kiswahili kilisanifiwa kutoka lahaja ya Kiunguja, lakini sasa hivi kimetandawaa, kimetamalaki katika maeneo mbalimbali.
Msumbiji, Botswana, Afrika Kusini kinazungumzwa Kiswahili, Sudani ya Kusini, lakini hali yake ya ufasaha na usanifu ikoje?
Si njema sana, hali yake si njema sana, lakini mimi wasia wangu ni kwamba tukubali mambo mawili. La kwanza liwe kusema Kiswahili, na sisi tuliokianza mwanzo cha Kiswahili kukisema tuwe wavumilivu wa kukubali hicho Kiswahili kilichosemwa Sudani, Kenya, Uganda, kwa kuanzia kwanza tufahamiane. La pili, au pamoja na hilo, ndipo tena tuzungumze habari ya kusema Kiswahili kinachofaa kusemwa. Yaani Kiswahili, na kwangu mimi Kiswahili kinachofaa kusemwa ni hiyo lahaja ya Kiunguja.
Unguja.
Maana kila lugha ina sarufi yake. Na sarufi ni njia inokubalika ya kila lugha. Aseme mtu atakavyo. Kiswahili, Kiarabu, Kiingereza, Kifaransa na vingine, na kila lugha husemwa kama kinavyofaa kusemwa na kinavyofaa kusemwa kwa mujibu wa sarufi yake. Ukisema vinginevyo naelewa, lakini sivyo hasa. Kama mathalan tuseme wenzetu wanaojifunza Kiswahili, mathalan kwa mfano wa Mwarabu mgeni anasema wewe Juma sina akili wewe. Sasa mimi naelewa alichokisema, lakini sisemi sina. Sisemi hivyo. Basi kwanza tuvumilie hayo, tuvumilie kuwasiliana hata kwa namna hiyo, alafu tujifunze hasa kusema inavyofaa kusema.
Na tuwafundishe sasa wale wanaokuwa.
Sema tuwafundishe. Kwa hivyo tufundishane, tupeane maelewano juu ya lugha inavyosemwa kwa mujibu wa sarufi yake.
Sawa sawa. Hivi karibuni kumezinduliwa kamishna ya Kiswahili Afrika Mashariki. Je, una mtazamo gani juu ya jambo hili? Unafikiri sasa Kiswahili kitapiga hatua sasa kwa kamishna hii ya Afrika Mashariki?
Sana mimi hii naialika, naipongeza na naikaribisha. Nadhani wakati umefika, na hasa baada ya rais wetu kuitoa ukumbi au kukitoa ukumbi Kiswahili. Kuitoa ukumbi maana yake ni kukidhihirisha Kiswahili katika mambo yote, pamoja na kisiasa, pamoja na hotuba zake kwa Waswahili wenziwe na hata kwa wageni. Kwa wageni wajue kwamba Waswahili wana lugha yao nao. Isiwe kila siku tuseme lugha ngeni ngeni tu na sisi hatuzijui vyema hizo lugha ngeni. Ikawa sasa si zamu yetu kusema wewe bwana sina, wewe bwana ndio wewe bwana sina akili nzuri. Ndio tulivyo sasa sisi. Tuachane na hili sasa. Tuseme wewe bwana unayo akili nzuri, uige ninavyosema mie.
Huna nzuri.
Na hivyo ndivyo itapokuwa Kiswahili kitakuwa kama lugha nyinginezo, ndivyo itapokuwa kizuri
Kwa hiyo una maana kwamba kamishna hii ya Kiswahili Afrika ina manufaa makubwa sana katika Afrika.
sana, ina manufaa sana, na kadiri inavyosemwa na watu wenye majina yao inakuwa vizuri zaidi, tutaendelea zaidi.
Umezungumzia swala la rais akitumia hafla zake katika mihadhara mbalimbali anapoalikwa hata nje ya nchi lugha ya Kiswahili.
Kiswahili
Una mtizamo gani juu ya juhudi hizi ambazo na yeye rais anazozifanya katika kusema lugha ya Kiswahili katika mikutano ya kimataifa?
Kwanza, hivyo ndivyo wafanyavyo marais wengi, sisemi wote, lakini baadhi ya marais au baadhi ya marais wengi katika lugha, katika vikao kama hivyo husema kwa lugha yao. Waarabu husema kwa Kiarabu. Wale waliozoea sana Kiingereza wanasema kwa Kiingereza. Sasa inakwenda mpaka inakuwa ndio kama ni heshima, ni heshima mtu kusema kwa lugha yake, kwa sababu hasa kwa lugha yake atalisema lile ndilo hasa nitakulisema. Na pia wanaendeleza vizuri waheshimiwa wengineo wa nchi nyinginezo kuzungumza kwa lugha zao, maadamu au maazali wako wanaotafsiri.
Sasa hivi kuna utitiri wa vyombo vya habari. Unadhani utitiri huu unasaidia kukua kwa lugha ya Kiswahili au kuna kubananga lugha ya Kiswahili?
Mimi nafsi yangu kunanitisha kwa sababu si wote wanaoandika Kiswahili katika magazeti mathalani au katika maandishi mengineyo wanaandika vizuri, na lugha ya kuandika inadumu, ya kusemwa inapotea, kile kuandikwa inadumu. Na si vyema watoto wetu na wageni wetu wa Kiswahili wakuta wakasoma Kiswahili cha kunangananga hivi katika magazeti, watadhani ndio ndivyo, kumbe sivyo. Kusema haijambo. Ukisema hivyo vibaya vibaya, mimi naelewa. Kama mimi nikisema Kiingereza vibaya vibaya, wewe utanielewa.
Ndio.
Lakini kuandika si vyema. Kwa hivyo sio magazeti yote yanatufanyia haki au yanakifanyia haki Kiswahili, kwa sababu wengine wanaandika sivyo.
Ni ushauri wako ni upi basi katika kuhakikisha basi una Kiswahili hichi kinaandikwa fasaha na sahihi kabisa na kinasemwa fasaha na sahihi kabisa?
Sisi wenyewe Waswahili tukisema vizuri kati yetu, na vile vile tukisema vizuri katika mikutano, watusikie watu wale ambao wanajifunza Kiswahili, iwe kwao kama ni lesson, ni mafunzo, hiyo itasaidia. Na tukiandika tuandike vizuri, hiyo itasaidia. Na kama hivi kama maskhara mtu katika mazungumzo hivi, umesema jambo sivyo hivi, basi kama maskhara, sio kuona wewe mjinga mimi ndo mjua. Leo sasa bwana, hatuseme hivyo bwana wewe. Hatuseme wewe bwana sina heshima. Unakosea hapo. Kwa marafiki katika hali inayokubali maskhara kama haya kufanywa, sio yote. Na kama hivyo tukazanie kusema Kiswahili vizuri na kuandika Kiswahili vizuri, kwa sababu neno la kuandika linasehelea katika karatasi, na hilo atakulikuta kwa mara ya mwanzo na ya pili na ya tatu, hata na ndio Kiswahili kinavyosema hivyo, kumbe sivyo.
Lakini unadhani kwamba sisi tuna wataalamu wachache wa Kiswahili ama tatizo ni nini?
Tatizo lioko navyoona mie ni kutojali kusema kutumia vizuri Kiswahili na kusema vyovyote vile, na anayejali anaonekana mshamba. Sema Kiswahili gani hicho bwana cha kizamani?
Hakuna Kiswahili cha kizamani. Kiswahili cha kizamani kitakuwa kizamani ikiwa cha kizamani, na kizamani ndio Kiswahili. Cha kizamani ndio hasa Kiswahili. Lakini cha leo ni cha kutunga. Kwa nini wewe fulani ututungie Kiswahili? Na lugha Swahili, lugha hii ipo siku nyingi na inasema kwa desturi yake. Mathalan bwana, mathalan tunazungumza mfano fulani, tukutane tarehe 1 pale Mnazi Mmoja saa 3 asubuhi. Hakuna tarehe 1. Tarehe 1 hatusemi Kiswahili tarehe 1. Ukisema hivyo unatutungia Kiswahili kipya, na si hivyo tu, unatunyang'anya neno letu. Maana tarehe 1 lipo, unaanza kuliua. Hata watu wengine wasiofahamu wataona huyu bwana barabara tarehe 1, mimi tarehe 1.
Ndo anaiga hapo hapo.
Na
Ufasaha wake ni upi?
tarehe mosi. Hatusemi tarehe 1, tarehe mosi. Na kila lugha yenye ustaarabu wake na ustaarabu wa jumla hawasemi hivyo. Waarabu hawasemi tarehe 1, tarehe wahidi. Wazungu hawasemi tarehe 1. Na watu wengi hivyo hivyo hivyo. Kwa nini wewe una neno lipo una nini? Unaliua, unatunga lako. Na wewe pengine kama una mtu una hadhi nzuri na hivi, watu wanakuona hero na wanakuwa ndio mstaarabu, na wanasema hivyo, wanasema hero. Tuonane tarehe 1 bwana. Hakuna tarehe 1, iko tarehe mosi.
Tarehe mosi.
Kwa nini unaliua neno mosi? Kwa sababu la zamani ndio Kiswahili cha sasa. Kiswahili yani Kiswahili au lugha ni kusema kipya, cha zamani hakifai. Naona sivyo. Basi mambo kama haya lazima yatiliwe msisitizo ili watu tuzoee.
Msisitizo. Sasa kumekuwepo sasa hivi na fursa za kufundisha Kiswahili nje ya nchi. Unatoa wito gani kwa wataalamu na walimu wa Kiswahili?
Kama ilivyokuwa Kiswahili kikuukuu, na wasia wangu ni mkuukuu vile vile, tuwafundishe vizuri, tuwasemeshe vizuri, tuzungumze nao vizuri. Maana vizuri kwa maana watuzungumze nao, tuwasemeshe kwa Kiswahili hicho kinachoitwa sanifu. Na sie tusiwaambie nao kama utaniona siku tarehe 1, tusiseme hivyo,
Tuonane tarehe mosi.
tuonane tarehe mosi. Wala sio utaniona, tuonane. Wewe ukiniona mimi nitakuona hivyo hivyo. Tuonane tarehe mosi.
Labda kama una ujumbe kwa Watanzania ambao umepata fursa leo ya kukusikiliza, unawaambia nini? Karibu sana.
Nawaambia ndugu zangu, tuzungumze Kiswahili, na Kiswahili tukizungumza, tujaribu kuzungumza Kiswahili kama tulivyokisikia kikizungumzwa na mama zetu na baba zetu. Tusizungumze tunavyotaka sisi, tunawapotosha wageni, na sisi wenyewe tutasahau hicho Kiswahili kweli kweli, tutazoea hichi hichi cha tarehe 1, na hivyo sivyo.
Mzee Mwinyi, Alhaji Ali Hassan Mwinyi, rais mstaafu wa serikali ya awamu ya pili, nakushukuru sana kwa muda wako na nikutakie kila laheri katika shughuli zako ambazo ndizo ama ndivyo ndo kwanza umezianza.
Asante, asante. Ndio. Ndio.
Umebeba bendera ya Tanzania katika kuhakikisha kwamba Kiswahili sasa hakisemwi katika kwamba tukutane tarehe 1.
Ndio. Na
Tukutane tarehe mosi Mnazi Mmoja.
tarehe mosi Mnazi Mmoja.
Basi kushukuru sana na kila la heri.
Asante.
Asante kwa kufuatilia kipindi hiki. Mimi ni Jamal Hashim. Endelea kutizama vipindi vingine.